Mwandagasia.
Naongea na nani kwanza? Maana asubuhi asubuhi masubuhi asubuhi sasa hivi nani naongea naye?
Mwakilembe.
Mwakilembe, asubuhi asubuhi ndugu yangu, sasa hivi asubuhi asubuhi. Kuna tatizo huko uliko?
Hapana, kuna habari tu imenishtua hapa. Unajuaga Vladimir Putin ni mzee wa kutetemesha. Sasa kuna habari tena nasikia amepeleka jeshi mpakani mwa Syria na Israeli. Sasa nikashangaa, nikasema hebu labda nimuulize hapa mchambuzi mkuu ajaribu kuniambia sasa Putin ni nini anachokifanya? Ndo ameshaanza kusogea Israeli kama alivyosema kuwa aliwaonya Israeli au ni nini? Au ni yani hapo sijaelewa hapo.
Mwakilembe, katika ulimwengu wa sasa ndugu yangu, kama kiongozi ndio makini sana, kwa sababu unachokifanya leo, maamuzi yako ya leo yana athari kubwa sana kwa miaka mingine 10 baadaye, kwa miaka 20 baadaye, athari yake ni kubwa.
Mhm. Mm.
Ndio maana kauli mbiu ya kina Antonio Guterres, kauli mbiu pia hata ya kiongozi mkuu Papa wa kanisa la Katoliki duniani, na wengine wengi wapenda amani walisisitiza kwamba watu wajizuie sana kujiingiza katika huo mgogoro usije ukachukua nafasi kubwa zaidi.
Eh.
Na baadhi ya watu pia wakina Yahya Ayatollah Khamenei na baadhi ya watu mbalimbali, viongozi wa kina Nasrallah, kiongozi wa Hezbollah, na wengine wengi kama kina Ismail Haniyeh, viongozi wa Hamas, na wengine wengi walionya kwamba huenda vita vikianza upya, basi huenda vita hivi vikasambaa zaidi,
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa tumeingia kwenye katika ungwe ama tumeingia katika ungwe mpya, awamu ya pili.
Mm.
Awamu ya kwanza imeshapita, ambayo tulishuhudia watu 15,000 wameuawa, 15,000 na watu wengine 10,000, 40,000 majeruhi. Na kwa upande wa hizo taarifa ambazo hazikuwa rasmi sana, wanajeshi 2,000 kuelekea 3,000 inasemekana kwamba walikuwa tayari wamekwisha uawa.
Mm.
Vile vile kwa upande wa majeruhi karibia wanajeshi 11,000 upande wa Israel walikuwa wamekwisha uawa, lakini idadi hiyo ni kubwa zaidi kwa upande wa Hamas, na baadhi ya taarifa hizo kwa upande wa Hamas hatujazisikia sana kama wao wamepoteza sana.
Mm.
Ni kana kwamba vile Hamas wao hawajafa sana, isipokuwa raia wa Kipalestina wamekufa sana.
Aha.
Ni pia vile vile awamu ya kwanza hiyo tunafahamu kwamba wafungwa zaidi ya 200 kutoka upande wa Israeli, wafungwa wa Kipalestina waliachiwa, na wafungwa zaidi ya 100 kutoka upande wa Hamas hao pia walikwisha achiwa, lakini wengi wakiwa ni kutoka mataifa tofauti tofauti.
Mhm.
Tumefahamu misaada imeshaingia, lakini bado athari imekuwa ni kubwa. Kwa kipigo cha mbwa kinatembea Urusi. Kumbuka Ukraine yani Israel wana jeshi la anga la angani, kwa wanajaribu kupiga kusababisha majengo, lakini mwisho wa siku wanajikuta wanaua watoto wasiokuwa na hatia.
Mm.
Mwakilembe, umezungumza upande wa nani? Umesema nani tena umezungumza ndugu yangu? Ushasahau.
Vladimir Putin.
Sahau ndugu yangu, unajua ndugu zangu sasa hivi tunasahau sahau. Vladimir Putin amepeleka majeshi. Tunafahamu serikali ya Syria iliingia mkataba na Urusi mwaka 2014 kuelekea 2015.
Mm. Mhm.
Lengo kubwa alikuwa ni Urusi kwenda kulinda utawala wa Syria wa Al-Assad, kiongozi ambaye alikuwa anatakiwa aondoke madarakani kwa sababu tu amekaa muda mrefu madarakani, lakini pia vile vile akitumika ama akituhumiwa kufadhili magaidi, lakini pia vile vile akitumika ama akituhumiwa chokochoko zake dhidi ya Israeli, lakini akituhumiwa pia kutokana na mambo ya kwamba amekuwa ni mkandamizaji mkubwa wa haki za binadamu na kuua watu kwa kutumia mabomu ya chemical ya sumu.
Mm. Mm. Mhm.
Mambo ni mengi, unajua wanasema akutukanaye Mwakilembe akuchagulii tusi na akufukuzaye akwambii toka, atakwambia vitimbi imepanda imeshuka, wewe bwana umefanya hivi, wewe bwana umefanya hivi, yani mambo ni mengi Mwakilembe.
Kweli. Mm. Aha.
Sasa nikirudi mimi kwa kauli ambayo amezungumza ndugu yangu Malioja, amesema kwamba muda si mrefu hapa, Malioja huyu mdau mkubwa na ni mchambuzi pia, lakini yeye ameegemea zaidi upande wa magharibi, upande wa manyangunyangu, upande wa manyang'au, upande wa matapeli.
Ah. Mm. Mm.
Amesema kwamba mwana Mwakilembe, kuna Inasema kwamba kuna mazoezi makubwa yanafanyika ya kijeshi katika Ghuba ya Uajemi.
Mm.
Sasa unajua maana yake ni nini yani?
Mhm.
Eh? Yaani Urusi anawafuata kila kona, yani anawafuata kule, amechachata sana kule. Kuna mazoezi yalifanyika pia Mwakilembe, ukanda ule wa Urusi ule, kati ya Korea Kaskazini, kati ya China kule, kati ya na Urusi mwenyewe.
Aha.
Mazoezi mengine yale kufanyika nadhani kwa Afrika Kusini kama nakumbuka.
Eh.
Irani, Urusi na Afrika Kusini kama nakumbuka, nani ya Kusini Korea Kaskazini.
Mhm. Mhm.
Mazoezi mengine ya kijeshi yalifanyika nadhani Venezuela mwaka jana kama nakumbuka, Mwakilembe.
Eh, eh.
Sasa hivi mazoezi yanafanyika yani katika kila nchi, yani ukanda wa Korea Kaskazini na Urusi mazoezi yalifanyika na China, ukanda wa Venezuela mazoezi yalifanyika, ukanda wa Afrika Kusini mazoezi yalifanyika.
Mhm.
Sasa hivi Urusi anafanya mazoezi tena ya Ghuba ya Uajemi, na kipindi hiki ambacho vita bado vimekolea mno.
Eh.
Shida ni nini?
Aha.
Shida ni nini Mwakilembe? Mbona hawataki kutushangaza?
Hapo sasa.
Yaani wana shida, yani shida ni nini Mwakilembe? Mbona hawatoki? Yaani kwa nini wasiache haya mambo Mwakilembe? Mimi naona kama vile waache Mwakilembe ya mambo.
Mm. Mhm.
Nani kawaroga?
Hapo sasa.
Nani kawaroga Mwakilembe? Hao wanavuta baya. Sasa Mwakilembe sasa tunataka vita viishe Mwakilembe.
Mm. Mm.
Yaani watu wanakufa sana, lakini sasa mbona wanaleta mazoezi haya na nini? Sasa anafahamu Mwakilembe ni hasira za Vladimir Putin.
Eh.
Ana hasira sana, walichofanyia kule kweli sio kizuri pia Mwakilembe.
Aha.
Ukifikiria Vladimir Putin anafurahi, ameguswa kunako, ameguswa pabaya.
Eh, eh. Ndio.
Kuna Vladimir Putin popote kambi, wachomea utambi wa magharibi popote pale walipo, popote kambi, yani Vladimir Putin anawachomea utambi wa magharibi popote pale walipo, kwa sababu kumbuka wameidhoofisha Urusi Mwakilembe.
Eh. Aha. Mm. Mm.
Hii iko wazi, nafahamu Urusi taifa kubwa na nguvu kijeshi, lakini wamedhoofika pia.
Ehe.
Vita vinaga mshindi, atakayeshinda atadhoofika sana, atakuwa tamaniki.
Ah.
Atakayeshindwa atakuwa ndo hivyo tena, hali hafai, yani ana hali mbaya. Lakini vita vinaga mshindi, vikwazo dhidi ya Urusi, the war against the West, Zepad.
Aha.
Unafahamu ile namba ya Zepad
Eh, Zepad.
kwenye mavifaru, kwenye mandege na nini, kwenye majezi, vikosi vya Urusi vina alama ya Z.
Eh. Ehe. Eh, eh.
Yaani Z inasimama kama maneno ya Zepad. Yaani Zepad ni vita dhidi ya magharibi.
Mm.
Popote pale walipo watawasakama Urusi, popote pale walipo maslahi, popote pale walipo maslahi ya Marekani, maslahi ya Umoja wa Ulaya, Urusi yupo.
Mm. Mm.
Yaani hivyo ni vita vyake Mwakilembe, hivyo ni vita vyake yeye. Yaani hivyo vita havihusiani mambo ya Israeli.
Mhm.
Mambo sio kuisupport Gaza, havihusiani kabisa. Hivyo ni vita vyake yeye Vladimir Putin na watu wa magharibi.
Oh.
Lazima wachomee utambi, iwe ni kusini mwa Amerika, iwe ni bara Afrika, iwe ni mashariki ya kati, iwe ni mashariki Ulaya, iwe ni wapi. Vita dhidi ya magharibi Mwakilembe, hali ni mbaya.
Kwa kweli.
Kwa hiyo kwa njia moja ama nyingine unaweza ukahisi Vladimir Putin anasupport Hamas, eh?
Mhm.
Sasa maana yake ni nini sasa?
Eh, si ndio sasa.
Sasa maana yake ni nini Mwakilembe? Maana yake ni nini sasa? Anasupport kile kimya.
Eh, eh.
Wewe nafikiri Israel anajisikiaje? Nafikiri na Marekani anajisikiaje? Anasupport kimya kimya.
Ah, kabisa.
Mambo ni ya moto. Mwakilembe.
Na nakumbuka ile kauli sasa ya Ali Hasadi kuwa anawapelekea Hamas mifumo ya ulinzi ambayo hiyo aliuziwa na Urusi. Sasa manake nini? Eh, eh, kulikuwa na taarifa hizo Ali Hasadi kuwa Syria itapeleka mifumo ya ulinzi na wapelekea hawa Hamas ambayo hiyo alinini aliinunua kutoka Urusi.
Anapelekea tena.
Sasa nikasema mbona kama ni Putin kwa mkono wa kivuli cha
Mwakilembe, mengi ni mengi nayo, lakini tuwakumbushe ndugu zetu wa kwamba
mm.
mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu, kitabu hicho kipo tayari kabisa.
Mhm.
Na tayari watu wameanza kukipokea, wameanza kusoma, kupata maarifa na taarifa, ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga. Mwisho wa siku unakuja kuchanganya, unashindwa kuelewa gaidi ni nani.
Yeah. Aha.
Unakuja unashindwa kuelewa gaidi ni nani. Gaidi, je, anayepigania ardhi yake anapaswa kuitwa gaidi?
Eh. Mhm. Mhm.
Mwakilembe, ambaye ardhi yake imenyakuliwa, anaipigania ili aweze kurudisha ardhi yake.
Mhm.
Je, huyo mtu Mwakilembe utamwita gaidi?
Hapana.
Hapana. Basi tumezungumza mambo mengi sana, namna gani mifumo ya Kibabiloni inavyofanya kazi mpaka sasa na kusababisha maisha magumu kwa mwanadamu. Tumezungumza mambo mengi kuhusu Joe Biden tangu anaanza mambo yake na namna gani ameface.
Mhm.
Tunazungumza mambo mengi kuhusu kuanguka kwa taifa la Marekani ambayo linaanguka mdogo mdogo, maana ni mkojo mdogo mdogo. Tumezungumza mambo mengi sana kuhusu siri iliyojificha ndani ya neno Babylon na mifumo ambayo Waisraeli, wa Marekani, Warumi, watu wote waliichukua Babylon, mifumo hiyo ambayo mpaka sasa ndio wanaitumia, ndio inayosababisha dunia nzima inahenya henya, inahenyeka, manake mambo yanakuwa sio mazuri tena.
Mm.
Kwa Mwakilembe, mtoto ambaye yuko tayari kupata hicho kitabu cha mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu, basi Mwakilembe atapiga hiyo simu namba 0762155025
Mhm. Mm.
au 0787145265.
Mm.
Vita dhidi ya watu wa magharibi ndio vinavyoendelea, na kwa awamu hii Mwakilembe, vita ambavyo vinaendelea huko Israel ambavyo wameanza tena, hatujui ni kwa nini wameanza tena, hatujui ni kwa nini, lakini tulidhani Marekani kuna siku tushazungumza Mwakilembe kwamba hawa Wayahudi hawamsikilizi mtu,
Mm. Mhm. Yeah. Ah.
hawamsikilizi mtu kabisa Wayahudi Mwakilembe.
Mm.
Yaani wao utaongea, yani hawamsikilizi mtu yoyote, na hawawajibiki kwa mtu yoyote, na hawawajibiki kwa mahakama yoyote, na yani hawamsikilizi mtu yoyote.
Ndio.
Lakini pia Mwakilembe huko huko pia inakula kwao, kwa sababu Hamas hawana cha kupoteza.
Na hii mahakama yenu hii mnaitaje?
Mahakama ya Kisutu
Ah, achana na ya mkazi Kisutu bwana. Hii ambayo viongozi wetu wa Afrika huwa wakichemka huku ndo mnakuja spidi spidi kuwakamata, lakini manyang'au wengine huko duniani mnawasifia tu. Inaitwaje hii?
kule walikokuwa kina Jean Pierre Bemba,
Hai nini?
ICC
Mbona sijasikia yenyewe ikiandaa hati ya mashtaka dhidi ya Netanyahu?
walishaandaa hata mashtaka miaka ya nyuma, sijui yayo mashtaka wameweka kabatini, wanaendelea kupiga kelele. Mwakilembe, Myahudi sio mwanachama wa mahakama ya ICC.
Okay. Putin yeye ni mwanachama, mbona aliandaliwa?
Putin sio mwanachama wa mahakama ya ICC, ila kupitia taratibu na mikataba ya Umoja wa Kimataifa ni kinyume kwa nchi yoyote kuvamia nchi nyingine.
Mhm. Okay.
Lakini hata kama wewe sio mwanachama wa ICC, bado huna haki ya kufanya vurugu, kufanya uasi, kufanya mauaji, kufanya uvamizi.
Mm.
Huna haki yoyote ile.
Mhm.
Lazima faili yako itafunguliwa tu, hata kama wewe sio mwanachama, kwa sababu hamna mtu ambaye dunia hii anaweza akajichukulia sheria mkono anavyotaka yeye. Japo
Mm.
tunafahamu kwamba Wayahudi wanachukua sheria mkononi, na hizo mahakama zinahifadhiwa na Wayahudi hao hao ambao ndio Wamarekani hao hao.
Okay.
Kwa hakuna mahakama inaweza ikamshurutisha Myahudi kwa kile anachokifanya.
Mm. Mm.
Na ukitaka hivyo Mwakilembe, mahakama hiyo hiyo pia inatakiwa ifungulie mashtaka, iwafungulie Hamas kwa walichokifanya Mwakilembe.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Mwakilembe, tuwakumbushe watu kwamba ipo channel yetu ya Ukuu wa Mwafrika.
Mm.
Ipo channel yetu ya Ukuu wa Mwafrika pale YouTube, mtu anaingia pale anaandika Ukuu wa Mwafrika, uendelee kupata maarifa na taarifa kutoka kwa mwalimu wa neno la Mungu.
Mm.
Mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.
Haya.
Ah.